Shirika la IGAD limetoa wito kwa nchi wanachama kuwianisha viwango na kanuni za kulainisha sekta ya uchumi wa baharini. Kiongozi wa ujumbe wa ushirika huo Fatma Adan pia ametoa wito kwa washirika na wa maendeleo ya kupiga jeki katika sekta ya uvuvi katika kanda hii.
Shirika la IGAD limehimiza wanachama kuimarisha ushirikiano katika sekta ya uchumi wa baharini.
We also need the support of other development partners who have the resources, both financial resources and technical resources, to complement what other governments are doing. Our work as IGAD is one to advocate for our government to do their part, but also advocate with the development partners to support in our government.
Uharibifu wa bahari, uvuvi haramu na pia kuanzishwa kwa kituo cha uangalizi, udhibiti na uchunguzi zimetajwa kuwa za kutatiza sekta ya uchumi wa baharini.
As IGAD, we are now planning to establish a monitoring, control and surveillance center. That monitoring, control and surveillance center may support countries to develop their capacity to monitor their resource. Now we are not closely monitoring what is happening in the exclusive economic zone.
Have launched a project known as Blue Economy Fisheries Satellite Account that we want to reevaluate the contribution of fisheries to the national economy. Besides the fish that has just been landed, what happens along the value chain? That is also information which is very important, especially for investors.
IGAD pia limetoa changamoto kwa jamii kuimarisha juhudi zao kwa kuzingatia fursa ibuka.
Our agenda as IGAD is taking governments and IGAD and development matters to the community, but also communities working with government. So we catalyze that process.
Mobilizing resource for small-scale fishery development is very difficult. I mean, globally, industrial fishery is the most dominant. But we don't have industrial fishery as such in the IGAD region.
Never treat the fisheries as a social sector where there's only social handout. It should be an economic sector, a growth sector for shared prosperity. So the mindset should be changed.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.